Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sahabihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husikia raha wakati mja wake atakapokuwa ameinuka usiku watu wakiwa wamelala, na akakumbuka kwamba mimi nina Mola aliyeniumba, na wakati kama huno huwasikiliza waja wake maombi walionayo. Akimwona mja kama yule ameinuka wakati kama ule, anong'ona na yeye, azungumza na yeye, alia, amimina machozi kwake yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akijifakhiri mbele ya malaika na akiwaambia, mtizameni mja wangu ameacha usingizi wake, ameacha shughuli zake, watu wako katika vitanda vao, yule apigwa na IC, yule apigwa na feni, yule amelala katika yasmini, yule amewekewa paja na mkewe, lakini yeye ameacha shughuli zote hizo, alia kwangu mimi. Shuhudieni enyi malaika wangu, mja wangu huyo mimi nimempokea kwa mikono miwili. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyazungumza zaidi ya hayo. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyezungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka katika samai dunia, katika uwingu wa dunia, akatangaza kuna mtu anayetaka kusamehewa madhambi yake? Je, kuna mtu ataka kukidhiwa haja yake? Je, kuna mtu? Mwenyezi Mungu hutangaza haja kadha wa kadha. Yule ambaye moyo wake uko yakdha, umeamka katika mambo ya dini, ule ambaye moyo wake una mafungamano na Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba, nyakati kama zile automatic tabiiyan huamka akaacha usingizi na akawa mwepesi, akawa yeye ni mwenye kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaswali. Al-Imam al-Busiri katika jumla ya tawadhu aliyoziandika katika Burda akisema, dhalamtu sunnata man ahya adh-dhalama ila anishtakat qadamahu adh-dhurra min warami wa shadda min saghabin ahsha'ahu wa tawa tahta al-hijarati kashhan mutraf al-adami. Nimeidhulumu sunna ya yule ambaye alisimama usiku hata tawarrama qadamahu, mpaka miguu yake ilivimba. Asayida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha ndiye aliyemuona Bwana Mtume Muhammad akiyafanya hayo, mpaka akamwambia Rasulullah, mbona wajitesa nafsi yako? Mwenyezi Mungu ashakusamehe madhambi yaliyotangulia naye atakaokuja. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amwambia, afalan akuna abdan shakura, je, nisiwe ni mja mwenye kushukuru? Raha ya waja wema, raha ya wale ambao nyoyo zao zimefungamana na Mola wao, chakula chao, kinywaji chao, raha yao, unsi yao, kuliwazika kwao, kujivinjari kwao ni kusimama usiku kwa ibada, si kwenda katika mambo ya upuuzi. Hiyo ndio raha ya waja wema. Na wewe kuwa katika jumla ya waja wema kama hao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atuwezeshe kuweza kusimama usiku kwa ibada na kuyafanya yale anayoyataka, ili tuweze kuingia peponi kwa amani kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad, waqumu bil-laili wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam, msimame usiku kwa ibada mtaingia peponi kwa amani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.